Akamwambia ujumbe. Mpendwa, tumepokea ujumbe tofauti tofauti. Ni nini ambaye ilinenwa katika hiyo hali yako? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamevunjwa moyo, kuna watu wameshavunjwa moyo. Amen. Hezekia wakati alipopokea ujumbe, yeye hakukata tamaa, lakini alitambua ya kwamba yuko Mungu mbinguni. Kwa hivyo inatakiwa nianze kumtafuta. Yeye ni Mungu ambaye ako na jibu letu. Amen. Ninakwambia mpendwa ya kwamba hiyo shida ambayo unapitia, Mungu ako na jibu. Hiyo shida ambayo unapitia, Mungu ako na jibu. Hayo magonjwa magumu ambayo inakushinda, Mungu ako na jibu. Hiyo tatizo ambayo inakushinda, Mungu ako na jibu. Hiyo hali ambayo unaona ni ngumu, ninakwambia kwamba Mungu ako na jibu. Hata kama walinena, ninakwambia Mungu ako na jibu. Haijalishi maneno ya watu, lakini tafuta Mungu wako. Haijalishi wamesema umefika mwisho, lakini tafuta Mungu wako. Haijalishi kama uko na ukimwi, tafuta Mungu wako. Yeye ni Mungu anayebadilisha mambo ambayo iliwekwa juu ya maisha ya watu na kuleta jibu. Yeye ni Mungu anayetofautisha mahali ambapo pako sheria. Amen. Ninakwambia kwamba maombi, usipokuwa na maisha ya maombi ni kama display. Shetani atafanya chochote ambacho anapenda juu ya maisha yako. Usipokuwa na maisha ya maombi, shetani atazidi kukushambulia. Usipokuwa na maisha ya maombi, hauwezi kutoka mshindi. Lakini katika mambo yako, amini Mungu wako ya kwamba yeye ni mweza yote. Amini Mungu wako ya kwamba yeye anaweza yote. Ninapompelekea shida yangu, ataniweza. Amen. Atanijibu. Hezekia akaacha nabii wa Mungu, lakini akatafuta Mungu. Maombi ya binafsi. Amen. Kuna wakati mwingine inatakiwa wewe mwenyewe uombe kwa ajili ya shida yako. Amen. Kuna wakati mwingine inatakiwa utafute Mungu wako, ujiamini ya kwamba hii shida leo ninaita Mungu. Amen. Hii shida leo ninaita Mungu na atanijibu. Usipoamini Mungu hawezi kuachilia jibu. Lakini ukiamini kama Hezekia, yeye atakujibu. Amen. Ukiamini kama Hezekia, yeye atakujibu. Pigia Bwana makofi mazuri. Tujaze imani thabiti kwa Mungu, tukuwe na maisha ya maombi na tutende mema kila wakati. Kumaanisha tukuwe wenye haki. Usitende haki leo, kesho sahau. Tenda haki kila wakati. Kwa ajili ufike viwango ya kutenda haki, chukua neno la Bwana, tembea na neno la Yesu akuongoze kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno ndiye taa inayotuangazia kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hautatambua mabaya ijapo huna neno. Hautatambua mazuri ijapo huna neno. Hautatambua nabii wa kweli ijapo huna neno. Inatakiwa ushike neno la Yesu Kristo ili akuongoze, ili akuangazie, ili akupe direction. Bwana Yesu asifiwe. Ili utambue ukweli. Amen. Neno la Mungu ndiyo inatupa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi ya yote, nimekuja kukuambia kwamba hata kama ni magumu kiasi gani, maombi huleta jibu mahali hapana jibu. Hakuna watu hawajanisikia. Ninazidi kusema ya kwamba hata kama umefika mwisho siku ya leo, Hezekia aliomba Mungu akaachilia jibu. Ni Mungu mwenyewe ndiye alipanga akatuma nabii Isaya ya kwamba enda umtangazie ya kwamba atakufa. Lakini kupitia maombi ya Hezekia akaweza kubadilisha kifo ikakuwa uzima. Akaweza kubadilisha magonjwa ikakuwa afya. Akaweza kubadilisha umaskini ikakuwa utajiri. Akaweza kubadilisha maisha ya chini ikakuwa maisha ya juu. Akaweza kubadilisha upweke ikaleta jamii. Ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, maombi yako ya siku ya leo inabadilisha vitu katika familia yako, inabadilisha vitu juu ya watoto wako, inabadilisha vitu juu ya mipango zako, maono yako iliyofika mwisho, maombi inaleta jibu. Shout amen. Shout fire.
Mpendwa, ninakwambia maombi ndiyo ilisababisha Daniel akatoka katika tundu la simba. Amen. Mahali ambapo walimtega naye. Amen. Kumaanisha maombi yetu itasababisha vinywa vya vitu ambaye ilitutega ifunikwe, ifungwe, ifungwe. Wakati watu walitafuta sana mahali ambapo wanaweza kupata Danieli. Amen. Wakakosa kwa sababu Daniel alikuwa mwenye haki. Wakajaribu wakakosa. Wakasema ya kwamba huyu mtu tutampata wapi? Wakatambua ya kwamba tutampata kwa Mungu wake. Ujue ya kwamba ukibaki mwenye haki, ukibaki katika neno, shetani atakujaribu kila wakati. Akiona ya kwamba unashinda, atajikuja kujaribu Mungu wako, imani yako na Mungu wako. Atakuja kuleta vizizi katika maombi yako. Atakuja kukuzulia, kuleta magonjwa ili usitafute Mungu kwa bidii. Amen. Danieli waliweza kumtafuta lakini wasimpate. Wakasema ya kwamba huyu mtu tutampata tu kwa Mungu wake. Wakatoa amri ya kwamba mtu yote atakayetafuta Mungu wa mbingu inatakiwa aingizwe katika shimo la simba. Amen. Wakatoa amri, wakampelekea mfalme na mfalme akasaini. Na kusaini kwake yeye haikumpendeza. Hakuwa anataka kusaini kwa sababu alikuwa anapenda Danieli zaidi. Amen. Akasaini kwa sababu ni sheria ndiye iliwekwa ya kwamba lazima utie sahihi. Pendwa, tunaweza pendwa lakini sheria inatufunga. Amen. Watu wanaweza kukupenda lakini sheria inakuzulia. Mfalme alipenda Danieli lakini sheria ikamzuia. Hakuwa na suluhisho ya kufanya ili aweze kuokoa Danieli, lakini sheria imetolewa ya kwamba lazima utoe muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sheria ambayo inatuzulia katika familia. Kuna sheria ambayo inatuzulia katika ndoa zetu. Kuna sheria inaweza kukuzulia katika huduma yako. Umekubalika, uko na neema ya kutumikia Mungu, lakini sheria imeweka mipaka. Amen. Hata Wayahudi waliwekea sheria, lakini kilichowaokoa ni maombi. Kilichookoa Wayahudi katika sheria ya amani ni maombi. Pendwa, maombi inakata kamba ya wadui wetu. Maombi inakata connection ya wadui wetu. Maombi inaleta uponyaji. Maombi inaleta jibu mahali hapana jibu. Maombi inatengeneza njia mahali hapana njia. Maombi inaleta amani mahali hapana amani. Maombi inabadilisha. Amen. Maombi inabadilisha. Maombi ikabadilisha sheria ambayo iliwekewa Wayahudi ya kwamba lazima wakufe. Maombi ikabadilisha. Kuna sheria iliwekwa katika familia yako. Leo ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, maombi utakayoomba katika madhabahu haya siku ya leo inaenda kubadilisha kila sheria yote iliyokuwa juu ya familia yako, sheria yote walioweka katika huduma yako. Haya maombi ya siku ya leo inaenda kuondoa kila sheria yote ya familia kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi mazuri. Na Danieli alipopangiwa hivyo, Danieli akachukua hatua akaenda kwa chumba chake ili aweze kutafuta Mungu, kwa sababu ilikuwa kitukio. Amen. Penda, kuna vitu usipokubali, usipokataa katika maisha yako itazidi kukukalia. Kuna mhubiri fulani alikuwa anatoa shuhuda yake ya kwamba alipitia maisha umaskini sana. Ilipofika siku ambaye Mungu amemfungulia njia zake, akapata cheti, akakata tiketi ya kupanda ndege. Bwana Yesu asifiwe. Na akarudi nyumbani kwake, akaenda akalala, ili kesho inapofika saa 2 aende akapande ndege. Ninakwambia kwamba akatuambia ilipofika saa 11 asubuhi usingizi wake ulikuwa umeisha. Amen. Mke wake akamuuliza, kwa nini sasa hivi umeamka unaenda wapi? Akasema kwamba anajua maisha ambayo amepitia, anajua mapepo ya kwao inaweza amuru trela kutoka Uganda ama Tanzania ilete uzito wa usingizi, alale asahau mpaka saa ya kwenda kupanda ndege. Amen. Kumaanisha kuna vitu katika maisha yetu tusipoyakataa yatazidi kutuzulia ili tusisonge mbele. Amen.
Kuna vitu watu watakuzulia, lakini ukiamini Mungu wako, hata kama uko moja tu, utabadilisha sheria. Hata kama uko moja tu, utapindua ajenda. Hata kama uko moja tu, utaleta utajiri katika familia yako. Ninakuambia Danieli wa familia yako ikuwe ni wewe tu. Danieli wa familia yako ikuwe ni wewe. Receive in Jesus name. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akufanye kuwe Danieli wa familia yako. Mungu akufanye kuwe Danieli wa jamii yako. Ukuwe Danieli wa lodwar mzima. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Danieli alikuwa jibu, amen, kwa mfalme. Wakati alipoota ndoto, Danieli ndiye amekuwa jibu. Na ikafika wakati ambaye wanataka kuzulia Mungu wa Danieli. Daniel akasema ya kwamba hawatanizulia, ninaenda kutafuta Mungu. Kifo kimeonekana mpendwa, usinyamaze, amka, anza kutafuta Mungu wako. Magonjwa yameinuka katika familia. Pendwa, ninakuambia usinyamaze, arise, anza kutafuta Mungu wako. Tafuta Mungu wako wakati wa vitukio. Tafuta Mungu wako wakati wa njaa. Tafuta Mungu wako wakati wa shida. Tafuta Mungu wako wakati umaskini, hata kuacha kamwe. Amen. Amini Mungu wako katika maombi yako, hata kuacha. Daniel akaondoka peke yake, akaenda katika chumba chake. Biblia inasema ya kwamba Daniel akaanza kuomba, akafungua dirisha inayoelekea Yerusalemu. Kumaanisha Yerusalemu ni mahali pa agano. Tunapoomba tunaomba tukiamini agano ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukielekeza uso wetu katika agano ya Mungu. Kumaanisha wewe umekuja kuomba katika agano ya madhabahu haya, na Mungu hatakuacha kamwe. Ninakuambia Mungu hatakuacha kamwe. Daniel alipoomba akafungua dirisha ya kuelekea Yerusalemu, mahali ambapo Yesu Kristo aliahidi wanafunzi wake ya kwamba msitoke mahali hapa hadi nitakapowaletea ahadi ambaye ni Roho Mtakatifu. Amen. Akaomba na watu wakamtazama. Wakati unatazama madhabahu ya Bwana ya kweli, kuna watu pia watakuchunguza, kuna watu pia watakufuata, kuna watu pia watanena juu yako, kuna watu watainuka kukuzulia, lakini usiwaogope. Simama imara, umtazamie tu Bwana, umtafute kwa bidii, atakuacha. Akazidi kuomba, na alipotoka maombi akakuja, wakamleta mbele ya mfalme, wakamwambia kwamba huyu mtu tulisema ya kwamba kusikuwe mtu yote atakayeomba Mungu wake, lakini ni Mungu wa nchi tu. Amen. Wakasema kwamba tulimuona kwa dirisha akiwa anaabudu Mungu wa juu. Wakasema kwamba afungwe na ingizwe katika tundu ya simba. Amen. Alipoingizwa mfalme akamwambia kwamba Mungu wako akuokoe. Kwa sababu hakupenda Daniel apitie shida, sheria ilimfunga ikasababisha Daniel amwache. Lakini Mungu kupitia maombi ya Daniel ikafunga kinywa cha simba. Ninasema ya kwamba kupitia maombi yako ya siku ya leo, vinywa vya maombi magonjwa itafungwa kwa jina la Yesu Kristo. Vinywa vya watu wabaya wanainuka kinyume na maisha yako, maombi yako itasababisha kila kinywa kilichoinuka juu ya maisha yako ifungwe kwa jina la Yesu Kristo. Daniel aliomba ikasababisha kinywa cha simba ikafungwa. Kuna vitu viliinuka juu ya maisha yako, maombi yako itasababisha wanyamaze. Maombi yako itasababisha wanyamaze. Maombi yako itasababisha wanyamaze. Maombi yako itasababisha wabadilishe sheria. Amen. Itasababisha wabadilishe lugha. Piga Bwana makofi mazuri. Shangilia Yesu. Utusomee kitabu cha Zaburi 18 18.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 18 mstari ndogo 18. Walinikabili siku ya msiba wangu,
Walinikabili siku ya msiba wangu,
lakini Bwana alikuwa tegemeo langu.
lakini Bwana alikuwa tegemeo langu.
Amen.
Endelea.
Akanitoa akanipeleka panapo nafasi.
Akakutoa akakupeleka panapo nafasi.
Aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami.
Alimponya kwa kuwa Alipendezwa nami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ni maombi ya Daudi mfalme, kwa sababu Daudi maisha yake ilikuwa kutegemea Bwana kila wakati, na wadui walikuwa wanainuka juu ya Daudi kila wakati. Kupitia vita yote ambaye Daudi alikuwa anapitia, Mungu ndiye alikuwa anamuokoa katika ile vita. Kwa sababu nini? Alikuwa ameamini Mungu, alikuwa ametegemea Mungu juu ya vita vyote. Amen. Akasema ya kwamba wanainuka juu yangu, lakini Mungu ako pamoja nami. Mungu akaokoa Daudi juu ya vita iliyoinuka juu ya maisha yake. Amen. Pendwa, kwa nini unashindwa hiyo vita? Kwa nini unashindwa katika hiyo vita? Ni kwa sababu haujaita Mungu wako, haujaita Mungu, haujategemea Mungu. Amen. Haujatafuta Mungu wako, haujaelekeza uso wako kwa Bwana, haujaanza kumkumbusha Mungu mazuri uliyotenda, ama hauna mazuri ambayo ulishatendea Mungu. Ni nini umetendea Mungu katika madhabahu yake? Amen. Ni nini umetenda ambaye ni faida ya Mungu? Mungu anasema ukimpenda na hata jirani utapenda. Upendo ndiye amri kuu ambaye Mungu alileta hapa duniani. Amen. Anasema ya kwamba ukisaidia wayatima, ukisaidia wale ambao hawana, ukipea watu chakula wale hawana chakula, wale ambao wako na kiu ukiwanywesha maji, utakuwa umenywesha Mungu maji. Kumaanisha kuna matendo fulani ambayo tunashindwa kufanya, ambaye tukifanya katika maisha yetu, wakati tutakapopitia shida, Mungu atatuokoa. Lakini leo tunajipenda sisi wenyewe. Inatakiwa tukue na upendo. Amen. Upendo uvumilia. Unapokuwa na upendo utakuwa mvumilivu, manake utavumilia mwenzako. Mwenzako anaweza kuwa na udhaifu fulani, lakini utambue tu. Ukishatambua utamvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikitafakari hii nikaona hata sisi wakati tulikuwa tunakuwa katika nyumba yetu tulikuwa watoto kama watano. Tulikuwa tunachukiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tulikuwa tunachukiana? Lakini sasa hivi tunapendana. Ni kwa sababu sasa hivi tuko na ukomavu. Amen. Wakati ule hatukujua dhamana ya mwenzetu. Sasa hivi tunajua ya kwamba huyu ni ndugu yangu, anaweza niokoa wakati fulani. Kumaanisha sisi washirika ama sisi tunaokuwa katika kikundi fulani, tunaoshiriki jina la Yesu Kristo, tunaokuja katika ibada, inatakiwa tukue na ukomavu. Utambue udhaifu wa mwenzako na uanze kumvumilia. Usipotambua udhaifu wa mwenzako utamchukia bure, ukose kufika katika maono yako. Amen. Ukose kufika katika lengo lako. Lakini ukitambua, Mungu atakupa strategy ya kumlenga. Lakini bado mumeshikana tu, bado mumependana tu, ila ile line ndiye unaepa, kwa sababu ulishakuwa na ukomavu, ukatambua ya kwamba hata kama huyu ako na udhaifu siwezi kumpoteza, yeye ni ya dhamana sana. Ipo siku atakuwa msaada katika maisha yangu. Amen. Piga Bwana makofi mazuri. Soma kitabu cha Ezekiel 18:32. Tuone wakati Mungu anasema kwamba yeye afurahii kifo ya mwanadamu. Mungu afurahii magonjwa yetu. Mungu afurahii changamoto tunayopitia. Ni kwa nini tunapitia? Kwa sababu hatutii Mungu, hatupendi Mungu, hatutafuti Mungu, hatumuombi Mungu. Amen. Leo shetani ametukalia akaacha uzito wa maombi. Hatuombi tena. Lakini unapochunguza shida ambayo unapitia ni kubwa sana. Amen.
Ezekiel
18:32.
Kitabu cha Ezekieli mlangoni 18 mstari ndogo 32. Maana mimi sikufurahi kufa kwake afaye.
Maana mimi sikufurahi kufa kwake afaye. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema ya kwamba afurahii kifo chako. Amen. Watu hawajanisikia. Ninasema ni neno la Bwana limesema katika Ezekiel 18 ya kwamba afurahii kifo cha mwanadamu. Kwa tafsiri nyingine Mungu anasema afurahii changamoto ya mwanadamu, afurahii mateso ya wanadamu, afurahii magonjwa ya wanadamu. Amen.
Amen.
Ninakwambia kwamba hayo unaopitia ni wanadamu ndio wanafurahia, lakini Mungu afurahii.
Amen.
Mateso ambayo unapitia ni wanadamu ndio wanafurahia, lakini Mungu afurahii. Machungu ambayo unapitia ni wanadamu ndio wanafurahia, lakini Mungu afurahii. Amen.
Amen.
Soma.
Maana mimi sikufurahii kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu, basi gairini mkaishi.
Gairini mkaishi.
Amen.
Kumaanisha Mungu anatuambia tuache mabaya ili tuweze kuishi. Kilichookoa Hezekia ni matendo yake. Amen. Kwa sababu alikumbusha Mungu matendo mazuri ambaye alikuwa anafanya. Na Mungu anasema afurahii vifo vyetu, lakini tugairi mabaya ambayo tunatenda. Manake tuache dhambi. Amen. Tuache njia yetu mbaya ili tutafute Mungu katika bidii. Mungu hajawahi kuacha mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaokoa mwenye haki. Kwa nini leo Mungu hatuokoi katika shida zetu? Kwa nini leo tunamlilia kila wakati lakini Mungu hatuokoi? Ni kwa sababu hatujagairi mabaya yetu, hatujagairi njia zetu, hatujagairi mawazo yetu, hatujagairi matendo yetu. Amen. Lakini leo kupitia hii neno, Mungu abadilishe mawazo yako, Mungu abadilishe njia yako, Mungu abadilishe nia yako. Uanze kutembea na Mungu, uanze kutembea kulingana neno lake. Shika neno lake, siku ya machungu atakuokoa. Amen. Tenda mema, siku adui watainuka juu ya maisha yako, atakuacha. Amen. Umfurahishe kila wakati, siku utakosa nguvu umkumbushe. Amen. Umfurahishe Mungu, siku ambayo utakosa nguvu ya kumwita umkumbushe tu, umwambie Bwana, kumbuka nilikutendea jambo fulani, uniponye. Amen. Kumbuka nilikutendea jambo fulani, uniondolee haya magonjwa. Ninakwambia hata kama iwezekani kwa macho ya mwanadamu, ukimkumbusha kwa matendo mazuri ambayo ulitenda, yeye atatenda kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, hajawahi kushindwa kamwe. Amen. Hajawahi kushindwa kamwe. Hata kama ni jambo gumu kiasi gani, anaambia Mary Magdalene, jambo ambaye haiwezekani, mwanamke ambaye ni bikira achukue mimba. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Tukue na imani thabiti, tusimame imara kwa shida zetu. Tusipelekee watu shida zetu, lakini tulete kwa Mungu. Amen. Mpendwa, kuna vitu ambayo tumepitia tofauti tofauti. Kuna vitu ambayo tumeshindwa. Amen. Tumelilia watu, imetosha. Imefika wakati wa kupeleka shida zetu kwa Mungu ili Mungu alete jibu. Amen. Tumefika wakati wa kupeleka shida zetu kwa Mungu ili Mungu aachilie jibu. Yale ambayo ulileta kwa wanadamu ukajaribu kuwasimulia ili walete jibu, ili wakupe amani, ili upate suluhisho. Pendwa, ninakwambia hautapata suluhisho. Leta kwa Mungu, atakupa suluhisho. Wanadamu wanaweza kupa suluhisho lakini sio ya milele. Amen. Lakini wacha nikwambie, kama vile Mungu kupitia maombi ya Hezekia ikasababisha kifo ikawa uzima, kilichokufa katika maisha yako siku ya leo, ninakutangazia kwa jina la Yesu, ipate uhai kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuzidishie. Ninakuambia kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akuzidishie yale ambayo yalikufa katika maisha yako. Mungu alete uhai tena, akuzidishie kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuongeze maradufu kwa jina la Yesu Kristo. Hata ulifika mwisho, ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, Mungu anakuzidishia kwa jina la Yesu. Mungu anakuzidishia kwa jina la Yesu. Mungu anakuongeza nguvu. Kuna wale wamekosa nguvu, Mungu anakuongeza nguvu. Kuna wale wamekosa nguvu ya kusonga mbele, Mungu anakuzidishia nguvu tena. Haujamini, ninasema Mungu anakuzidishia nguvu tena. Hiyo huduma yako ambayo ilifika kikomo, Mungu anakuzidishia nguvu tena. Hiyo ndoa yako ambayo ilikuwa imeshafika machungu, Mungu anakuzidishia nguvu tena. Hiyo biashara yako ambayo ilifika mwisho, ninasema ya kwamba Mungu anakuzidishia nguvu tena. Hiyo kazi yako ambayo ilifika mwisho, Mungu anakuzidishia nguvu tena. Hiyo afya yako, umri wako ambayo unaona kwamba ni mzee, ninakwambia Mungu anakuongeza maradufu. Mungu anakuongeza maradufu. Mungu anakuongeza maradufu kwa jina la Yesu Kristo. Shout fire. Inatakiwa Mungu atuongeze kwa sababu tumemkumbusha matendo yetu. Lakini kama huna cha kukumbusha Mungu mpendwa, Mungu atakuokoa. Badilisha njia zako leo, umrudie Mungu, tembea na Mungu. Daudi alitembea na Mungu, ndiposa Mungu aliweza kumwokoa. Hezekia akatenda kulingana jinsi Daudi alivyotembea. Amen. Biblia inasema ya kwamba alitembea kulingana na Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunaacha Mungu. Wakati wa shida tunakuja kumlilia. Mungu hawezi kutuokoa. Mungu anaokoa mwenye haki. Amen. Kwa hivyo badilisha njia zako, yeye atakuacha. Yeye ni mwaminifu kila wakati. Kama alivyokuwa Hezekia, na hata wewe anakuokoa kwa jina la Yesu. Kama alivyokuwa Danieli, hata wewe anakuokoa kwa jina la Yesu. Haijalishi mitego ambayo walikuwekea katika maisha yako, lakini yeye anakuokoa kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi mitego walikuwekea kwa biashara yako, Yesu Kristo anakuokoa kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi mitego wamekuwekea, ninakuambia anakuokoa leo kwa jina la Yesu Kristo. Anakuokoa katika hiyo mitego kwa jina la Yesu Kristo. Wale walionena, haijalishi wewe haujakufa, bado uko hai, unatembea. Haujafika mwisho, bado unainuka na unatembea. Huduma yako haijafika mwisho, bado unainuka unaenda. Hezekia alifika mwisho wa kufa, lakini kumbe Hezekia akainuka akatembea tena miaka 18. Amen. Hata wewe haujafika mwisho. Ninakwambia haujafika mwisho. Hiyo kazi yako haijafika mwisho. Hiyo ndoa yako haijafika mwisho. Hiyo ndoa yako haijafika mwisho. Hiyo huduma yako haijafika mwisho. Bado Mungu ana transform, anakuongeza miaka ingine, anakuongeza amani maradufu, anakuongeza nguvu maradufu. Piga Bwana makofi mazuri. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Amen. Si lazima ufe. Maombi ni njia ya kukataa apili. Amen. Sio lazima tufe, lakini maombi ni njia ya kukataa apili. Ya kwamba Bwana kweli wamenena kifo, lakini nimekuja kwako kwa ajili ya kujitetea kwa Bwana. Heri tujitetee kwa Bwana kuliko kutetea kwa watu. Heri tupeleka shida zetu kwa Bwana kuliko kupelekea watu. Heri kuleta magonjwa yetu kwa Bwana kuliko kupelekea wachawi. Kwa sababu wao wanaweza kutuponya tena magonjwa yarudie mingi sana. Lakini Mungu akikuponya ni ya milele. Mungu akikubariki ni ya milele. Mungu akikuondoa katika hiyo aibu haitakurudia tena. Mungu akibadilisha maisha yako hautarudi hiyo hali tena. Ninakwambia Mungu akikubariki, akikuondoa katika umaskini, akikupeleka katika utajiri, hauwezi kurudi tena chini. Anaambia Abrahamu ya kwamba nimekubariki milele. Amen. Kwa nini leo tunapitia maisha marudio? Kwa nini tunapitia magonjwa marudio? Leo umepona, kesho ugonjwa umerudi tena. Leo uko na pesa, kesho hauna pesa. Leo uko na kazi, kesho hauna kazi. Amen. Lakini Hezekia hajakufa. Hezekia anaishi. Piga Bwana makofi mazuri. Hezekia hajakufa. Hezekia anaishi. Ni nini walikuambia? Ujumbe umefika, umefika mwisho. Familia yako hamwezi tena. Amen. Kazi yako haujui chochote. Katika mkutano ya watu we hawezi kukuita kwa sababu we ni bure tena. Lakini hata Mefiboshethi walimkumbuka hata kama yeye ni mlemavu. Amen. Pendwa, hata kama we ni bure, hauna chochote, hauna value level ya masomo ya education, Mungu atakukumbuka. Mungu huwa hatazami masomo ya dunia, lakini yeye ndiye anapea watu hekima kupitia roho yake. Kumaanisha hata kama we ni mlemavu, umekataliwa, Umepuuzwa, watu wamekuacha, uko chini sana, haijalishi, bora tu uwe na Mungu wako. Atasababisha Daudi akose amani. Amen. Atasababisha Daudi akose amani ili utafutwe. Mefiboshethi akatafutwa hata kama ye ni mlemavu, lakini sheria iliwekwa ya kwamba mtu mlemavu hawezi kuketi na wafalme, lakini Mungu akifanya, haijalishi sheria wa wanadamu. Mefiboshethi walimwekea sheria. Ule wakati ulikuwa wakati ambaye mtu mlemavu ambaye hana hata kidole kimoja hawezi kuketi na wafalme, lakini Mefiboshethi ana miguu yote. Amen. Ana miguu yote. Ikasababisha kwa sababu Mungu, ilikuwa wakati wa Mungu kukumbuka watu wake. Ninakuletea injili, injili ambaye inabadilisha vitu, injili ambaye inaleta amani mahali hapana amani, injili ambaye inaleta kitu mahali hapana kitu. Amen. Mefiboshethi ali ambaye aliachwa, Mungu kulingana jinsi kazi ambaye Jonathan alifanya ikasababisha Mefiboshethi atafutwe. Amen. Yeye hakufanya maombi, lakini mema ambaye Jonathan alifanyia Daudi, Mungu akakumbuka na akakosesha moyo wa Daudi. Kuna mtu ninakwambia atakosa amani kwa ajili ya watoto wako leo kupitia ibada hii. Ninasema kuna watu watakosa amani kwa ajili ya hiyo kazi yako leo kupitia ibada hii. Daudi amekosa amani akakumbuka mlemavu. Hata kama we ni maskini watakukumbuka. Hata kama umefika mwisho watakukumbuka. Hata kama una masomo watakukumbuka. Hata hujui chochote watakukumbuka. Hata una watoto we ni tasa watakukumbuka. Ninakwambia hata kama uzai utatafutwa. Hata hujui chochote utatafutwa. Utatafutwa. Utatafutwa kwa jina la Yesu Kristo. Shout fire. Inatakiwa Mungu atukumbuke kwa sababu ya matendo yetu. Bora tu kama umtendii Mungu mazuri, lakini kumbuka Mungu. Tafakari nyumba ya Bwana. Daudi anasema anatafakari nyumba ya Bwana. Kutafakari nyumba ya Bwana kumaanisha unatumikia Mungu. Wakati wa shida hauwezi kukumbusha watu mema, lakini kumbusha Mungu. Ambia Mungu nilikutolea kiti. Ambia Mungu nilikuja nikasafisha nyumba yako. Kwa hivyo haya magonjwa sio yangu tena. Mimi sitakufa leo, nitakufa baada ya miaka 100. Amen. Hautafika mwisho leo, utasonga mbele hadi wakati wa Mungu. Amen. Hata kama Mungu alileta ujumbe, haijalishi, tafuta huyo Mungu atakuokoa. Kuna wakati mwingine inatakiwa uamini maombi yako binafsi. Amen. Uamini maombi yako binafsi ili Mungu akuokoe mahali pale. Pigia Bwana makofi mazuri. Shangilia Yesu. Na simama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninapotafakari miandiko mpendwa, wakati Hezekia amepitia shida, anataka kukufa, nika reflect na maisha yetu ya leo, kuna vitu ambaye imeshakufa. Amen. Ni vitu tofauti tofauti. Shida ambayo unapitia sio ile ambaye mimi ninapitia. Inaweza kuwa we kazi yako ndiye imekufa, watoto wako wamekufa, wapo tena. Wanaweza kuwa unaona lakini maisha yao imeshakufa. Amen. Lakini Hezekia akatafuta Mungu, akakumbusha Mungu. Ninataka ukuje tu kwa haya madhabahu, ni wewe na Mungu wako. Usiongozwe katika maombi, lakini kile ambacho kimekufa katika maisha yako, ambia Jehova, kumbuka, kumbuka. Hata kama uliona kwamba imefika mwisho, ambia Jehova siku ya leo ya kwamba akukumbuke. Kuna kitu ambacho ulitendea Mungu. Wewe kufika katika ibada hii sio bure, ni kumaanisha unapenda Mungu wako. Ni upendo ambayo ulionyesha Mungu. Ambia Jehova, kumbuka upendo wangu ambaye nimedhihirisha siku ya leo. Nimekuja katika haya madhabahu, unikumbuke. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Anza kumkumbusha kuna kitu ambacho kimekufa katika maisha yako.
Ambia Jehova siku ya leo, kuja tu piga magoti, uombe kwa jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana akukumbuke siku ya leo. Yeye alikumbuka Hezekia akamuongezea maradufu. Ambia Jehova leo akukumbuke kwa jina la Yesu. Ambia Bwana akukumbuke kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Umwambie akumbuke watoto wako, akumbuke kazi yako, akumbuke nyumba yako, vitu ambavyo vilikufa. Ambia Jehova akukumbuke kwa jina la Yesu. Ambia Bwana akukumbuke kwa jina la Yesu. Ambia Jehova akukumbuke, akumbuke kazi yako ambayo imeshakufa, watoto wako ambayo wameshakufa, watu walinena uko na ukimwi, uko na kansa, kila aina yote ya magonjwa. Ambia Jehova leo aachilie afya, aachilie amani, aachilie nguvu tena. Umwambie akukumbuke, umwambie akukumbuke kwa jina la Yesu. Ambia Jehova akukumbuke kwa jina la Yesu. Ambia Jehova akukumbuke kwa jina la Yesu. Ambia Bwana akukumbuke kwa jina la Yesu. Yale kumbuka Hezekia, na hata wewe pia achilie jibu siku ya leo, akuongeze miaka, akuongeze miaka, akuongeze nguvu, akuongeze. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Hezekia alirarua uso wake, akararua moyo wake, akaelekeza uso wake kwa Bwana, akaenda ukutani, akaambia Bwana, kumbuka yale ambayo nilitenda. Bwana, uniondolee hii roho ya mauti juu ya maisha yangu, hii roho ya mauti katika familia yangu. Umwambie akuondolee. Maombi husababisha kilichokuwa juu ya maisha yako iweze kuondoka. Umwambie Bwana leo, sikia machungu yangu Bwana, unipanguze machozi, ondoa machungu. Hii hali Bwana imeshakuwa yangu, lakini haya maombi sitakufa tena, sitakufa tena, sitakufa tena. Umwambie tu, umwambie tu, umwambie tu kwa jina la Yesu, umwambie tu kwa jina la Yesu, umwambie tu kwa jina la Yesu, umwambie, omba kwa jina la Yesu, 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 omba kwa jina la Yesu. Mungu akukumbuke kama alivyokumbuka Hezekia. Umwambie akukumbuke kama alivyokumbuka Hezekia. Omba kwa jina la Yesu, akukumbuke, akukumbuke kwa jina la Yesu, akukumbuke kwa jina la Yesu, akukumbuke kwa jina la Yesu. Ambia Bwana akukumbuke, ambia Bwana akukumbuke, ambia Jehova akukumbuke. Oh Yesu, Yesu naweza Jehova. Umwambie akukumbuke mpendwa, umwambie akukumbuke mpendwa. Hiyo shida usiambie watu, lakini ambia Bwana. Hiyo hayo magonjwa usiambie watu, lakini ambia Bwana. Hiyo hali usiambie watu, lakini ambia Bwana. Umeshindwa utafanya nini katika ndoa yako? Ambia Bwana siku ya leo. Umeshindwa utafanya aje? Ambia Bwana siku ya leo. Ni kweli walishakuletea ripoti ya mauti, ni kweli walishakuletea ripoti ya kutoka kazini. Ambia Jehova siku ya leo, Bwana ninakuhitaji. Oh Yesu, omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu. Yaliokoa Daudi wakati walimweka mitego, umwambie akuokoe leo. Haya maombi, ambia Jehova akuokoe. Kila shimo yote waliochimba ili uweze ukaangukia, ambia Bwana akuokoe, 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 ambia Bwana akuokoe. Omba kwa jina la Yesu. Oh Yesu, oh, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu. Omba, omba, concentrate katika maombi yako. Jibu linatoka kwake, sio kwa watu wote, lakini ukikuwa concentrate, haijalishi, omba Mungu wa mbingu, Muumba mbingu na nchi, Mungu mweza yote. Hakuna jambo gumu, hata magonjwa, hata umaskini, hata upweke, Umwambie tu, umwambie tu kila sheria waliokuwekea, ambia Jehova, ambia Jehova abadilishe hiyo hali, abadilishe kifo ikiwa uzima tena, abadilishe maskini ilete utajiri tena, abadilishe magonjwa. Ambia Jehova, ambia Jehova, ambia Jehova. Oh Yesu, tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji Jehova, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Jehova, tunakuhitaji, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji. Umwambie akuondolee, akuondolee hiyo hali, akuondolee maneno walionena juu ya maisha yako ya kwamba umefika mwisho, hautaishi tena. Ambia Jehova, uniondolee leo Bwana, ninatafuta uso wako kama Hezekia, kama Danieli. Bwana, maombi huleta jibu, umwambia kujibu. Oh Yesu, tunakuhitaji, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu. Wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza Yesu. Tunakulilia kama Hezekia alipokulilia Yesu akakumkumbusha, kumbuka upendo wa siku ya leo. Bwana, tumekuja kukutafuta Bwana, unasema unapenda wanaokutafuta. Tazama leo Yesu, magonjwa yetu tumeleta kwako, maisha yetu tumeleta kwako, watoto wetu tumeleta kwako, kazi zetu tumeleta kwako, maono yetu tumeleta kwako, huduma yetu tumeleta kwako. Jehova tuguze, Yesu tuguze, Yesu tuguze, Yesu tuguze. Umwambie akuguze, akuondolee hiyo roho ya mauti juu ya maisha yako, akuguze, akuondolee hiyo roho ya mauti juu ya watoto wako, akuguze roho ya mauti katika familia, akuguze roho ya mauti, akuondolee kwa jina la Yesu, akuondolee kwa jina la Yesu. Roho yote ya mauti inayofuata kizazi hadi kingine, umwambie Bwana uniondolee kwa jina la Yesu.
Mahubiri ya leo ya manukato Bwana, uimbaji wa dua manukato Bwana. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Uliniumba mimi nikuabudu na kuabudu
Yesu, Yesu,
na kuabudu.
Bwana utuokoe Jehova. Yesu tuokoe Bwana, tunakuita, hatuna mwingine, tunategemea Yesu. Tazama tumekuja Yesu, tunakuhitaji, utuokoe, utuokoe Bwana, kila mitego yote, kila mitego yote utuokoe Jehova, aibu yote utuondolee Yesu, utuondolee Jehova, utuondolee Yesu, utuondolee Yesu, utuondolee Yesu, utuondolee Yesu. Tunakuinua, tunakuinua Yesu, tunakuinua Yesu. Unasema wewe hupendi tunapopitia shida. Jehova, leo utuokoe Jehova. Tumekubali makosa yetu Jehova, utusamee Yesu, utusamee Baba, ututakase na utuoshe, tufunike na damu yako Bwana. Kila mabaya tuliyofanya ambaye inazuia mkono wako Yesu isiweze kutufikia, tunakuita siku ya leo Jehova.
Rehema zako ishuke juu ya maisha yetu, rehema zako juu ya maisha yetu. Bwana utuokoe, Jehova utuokoe, utuokoe Yesu, utuokoe Yesu. Mawimbi yote, dhoruba yote inayofunika maisha yetu, Jehova tunakuhitaji, utuondolee maisha ya confusion. Yesu tuondolee kwa jina la Yesu. Kila confusion yote utuondolee kwa jina la Yesu. Kila confusion yote utuondolee kwa jina la Yesu. Maneno yote tunakataa kwa jina la Yesu. Kila maneno yote tunakataa kwa jina la Yesu. Bwana, machungu yote tunakataa kwa jina la Yesu. Bwana tuwezi Yesu, unaweza. Asante Jehova. Asante Mungu mkuu. Jehova unaweza. Ninakushukuru Bwana kwa yale umetenda Bwana. Tunainua jina lako, tunakuabudu Yesu. Wewe ni mwema Jehova. Achilia jibu kwa watu wako, guza mioyo yao Jehova, uachilie jibu. Wewe ni Mungu unayeona siri. Guza moyo wa kila moja, guza moyo wa kila moja, guza moyo wa kila moja, guza moyo wa kila moja. Tazama machungu haya, tazama hali yao Bwana, guza mioyo yao Yesu, achilia amani, panguza machozi yao, achilia tofauti, achilia tofauti, achilia tofauti. Wala ambao imani yao Yesu ilitingishwa kwa sababu ya majaribu, uwajaze na neema tena, uwajaze na neema tena, wazidi kusimama imara Bwana, wakupendeze kila wakati Yesu. Asante Mungu mkuu, achilia uponyaji Bwana, achilia jibu, fungua watu ambao maisha yao ilifungwa Yesu, roho zote inaowafuata waondolee Jehova, walegeze kila kamba yote iliyofunga maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Kila kamba yote umaskini legeza kwa jina la Yesu. Kamba yote ya mauti legeza kwa jina la Yesu. Kila nira yote inayofunga maisha yao, maendeleo yao, legeza kwa jina la Yesu. Asante Jehova, pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. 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 Piga Bwana makofi mazuri. Kama umebarikiwa kwa ibada yetu ya jioni ya leo, shangilia Yesu tu. Amen. Nina tangazo moja. Wale ambao walikuwa Jumapili, nina hakika kwamba mulisikia ujumbe ambaye mama yetu, mama kanisa Rosemary aliwaambia kuhusu sherehe yake ambayo itafanyika kesho. Na ninawasia kwamba tuonyeshe upendo kwa mama yetu ya kwamba tunampenda. Amen. Yeye ndiye mama yetu, ameshinda akitupa mawaidha, advice, akituongoza kila wakati. Kwa hivyo kesho ndiye sherehe yake, na sherehe itaanza saa 4. Kwa hivyo nyinyi wote inatakiwa mkuje. Bwana Yesu asifiwe, ili tusherekee na mama yetu. Kesho kuanzia saa 4 tunaanza sherehe. Waimbaji, waombezi, mhuduma wote yoyote inatakiwa ukuje katika sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Na utengeneze mfuko wako ukuje na bahasha mzuri ili tuweze kupea mama yetu. Amen. Nafikiri ni hayo tu. Kwa hivyo chukua sadaka yako, ombea sadaka yako, kujitolee Mungu. Ombea sadaka yako.